Piga hodi na wageni, yeye amechakaa tu. Kipindi cha uzee, si mnataka niongee? Kipindi cha uzee, yani amejiachia tu, liwalo na liwe, mimi sina shida, mume wangu yupo. Wengine wamenyang'anywa waume kwa kuzubaa hivyo hivyo. Eti wewe unasema amejazwa Roho Mtakatifu, sema ajazwe na atabebwa pamoja na kujazwa, maana Biblia inasema mwanamke atamlinda, mwanamke atamlinda mume. Biblia inasema katika Mithali, apataye mke apata kitu chema. Biblia imesema juu ya wanawake, heri kukaa kwenye nyumba sijui kona kwenye dari sijui wapi, kuliko kukaa nyumba pamoja na mwanamke mgomvi. Haijasema, sijaona mwanaume mgomvi, mwanamke mgomvi ni balaa. Mwanamke, sikiliza, nachotaka kuzungumza ni nini? Mama amewekewa vipawa, karama za kumseti baba ili kelele ziwemo kwenye nyumba. Mama akijua kutumia karama, vipawa alivyopewa na Mungu, hakuna mwanaume kufurukuta. Lakini kwa sababu mama hajui ana nini, amejiachilia tu, halafu wanamnyang'anya mume, anaenda anaanza kusumbuka, naomba maombi, naomba maombi. Tungekuwa tunajua tungekuuliza, tungepata hata ulivyomsimanga. Mwanamke akishindwa kujua hili neno aliseme saa ngapi na hili aliseme kwa muda gani, shida iliyopo, sikilizeni niwaambie kanisa la Mungu, hayupo baba wa kupokea matatizo tu. Mimi nawaambia, simekuwa mifupa nyie, au umezoea zile injili baby, ndoa za video. Mwanamke yani kipindi cha uzee, unajua wanavyofanya baba sameshinda Kariakoo au sehemu fulani kazini, mama anaorozesha, jana sikula saa ngapi? Akija tu ataniona, tamwambia baba anakuja, amechoka kazini, anafika. Akifika pale ndani, ameingia ndani. Mama ambaye Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Baba amechoka, bosi amemtukana, kibarua inawezekana kimeingia mkenge, amekuja na nyanya mbili, sijui dagaa ameziazima kwa Juma, ndani aingia, anafika sasa pale kwa mama ndani, mama anasema amefika tu, baba fulani yeye mwenye nyumba ametoka hapa, anataka kodi, mtoto amefukuzwa ada ya shule, sijui nini, halafu nimeenda kukopa kwa nani, amesema na kudai. Anaorozesha. Baba amevuruga ofisini, anafika hapa mama hajasema hata pole, anamuonyesha madeni aliyokopa dukani. Tayari baba anaanza kutafuta mke wa bandia. Mke wa bandia anaweza ikawa duka, ikawa kazi, akahamia Bagamoyo. Ile ikamfariji ile duka, utafika kufuka. Yaani hataki kuja nyumbani. Akiwa kwenye duka anaona kama ni mke. Maana nyumbani hakufanyi nini? Hakuingiliki. Mama mwenye pointi. Sikiliza, kwenye kipindi cha uzee kuna kuchokana. Watu wakichokana ndio marungu hayo wanarushiana. Mama fanya, mama kata kata ka kisamvu. Unaniambia kisamvu mimi? Kisamvu mimi? Acha wewe. Ni baraka kipindi hicho. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, mshikeni Mungu sana na mzijue hatua hizo. Ipende nyumba yako, penda mke wako, penda familia yako, penda mume wako kabisa kabisa. Na wanaume mnaonisikia, wengi wanaume sasa hivi wa kibongo wanataka kulelewa tu. Kama kuna mtu anaona mimi Ayubu bwana aliwahi kupita pita kwangu akajichanganya, sasa na mimi nimekuja nina deni hapa, huyu alinichumbia. Sasa hivi tunatoa nafasi upande wa Ayubu na upande wa Silvia, hata kama wako mbali, maana sasa hivi watu hata anaweza kuwa Marekani lakini ana mchumba Dar es Salaam, si sawa? Kama yupo ambaye ana sababu za ndugu hawa wawili kutounganishwa, lakini nitoe maelekezo hapa tulipofika leo.
Sio sababu tena za kigushi, za kugushi. Ni sababu zenye mashiko. Una vielelezo, una karatasi, unanyenyuka pole pole, unakuja hapa. Jopo hili wachungaji hili wataenda tu pale, watajadili hivyo vielelezo, alafu watasema kwa kweli ndoa hii tunaona isimame. Kwa hiyo niombe nitoe nafasi, kama kuna mtu anaona anayo sababu ya kuzuia ndoa hii isifungwe, nampa sekunde kadhaa, alipoanyoshe mkono taratibu, uje tu hapa upokee vielelezo vyako. Karibu. Hayupo. Amen. Hayupo. Tusimame watumishi wangu. Asiwepo tena. Mchungaji wangu asiwepo tena milele. Acha wewe. Yeah. Aliye ndani ya Yesu ana raha, ana raha. Aliye ndani ya Yesu ana raha, ana raha. Aya, inatosha, inatosha. Ngoja niwamalizie kazi alafu mcheze. Basi niombe munisikilize sasa, twende kwenye hatua inayofuata. Na nitaomba tufuatane na kutakuwa na maswali ya kujibu hapa. Niombe maharusi mlioko hapa sasa, twende pamoja. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, aseme sasa. Niombe Ayubu pamoja na Silvia, kama mmoja wenu anaona mimi nimefikiria tangu nimekaa hapa tu nilikuwa sipo, sasa nimekuwepo mchungaji, roho amenishukia, sijui sasa atakuwa ni Roho Mtakatifu, sijui ni roho wa vurugu, na sisi tutajipanga kukujibu. Hebu una sababu yoyote?
Hapana.
Silvia, una sababu yoyote?
Hapana.
Hapana. Hawana sababu. Wanasema hakuna sababu. Basi niombe tena niendelee sasa. Niendelee, nianze na bwana harusi. Bwana Ayubu Petro, je, unampenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Basi niombe Bibi Silvia unisikilize pia. Bibi Silvia Nyawita, je, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen.
Mimi Silvia Nyawita na kupokea wewe kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukutii siku tutakazoishi sote wawili. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea. Ni kwa ishara gani sasa mnaonyesha kutimiza kiapo chenu? Wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri. Sawa, sawa. Ngoja watakupa kushika. Hebu tu. Ishara nipeni nione ni nini? Ni pete. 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 Nyingine kwa. Ishara wanazotuonyesha ni pete. Bwana Yesu asifiwe. Hizi pete zinaonekana hazina mwanzo wala mwisho. Yaani uthamani wa hizi ndizo Ayubu na Silvia wanakwenda kutuhakikishia kwamba uthamani huu ndio unalinganishwa na ndoa yao ambayo haitokuwa na mwanzo wala mwisho. Basi sasa ni zamu ya mume, zamu ya bwana harusi, samahani, kwenda kumvisha pete bibi harusi.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Amen.
Kumbuke katika tendo hili ambalo watumishi wako wamekuheshimisha.
Ambao umefanya tarehe ya leo, ndipo Baba tunawaleta mbele yako Bwana wanawake, tunawakabidhi mikononi mwako Yesu.
Mungu umekupendeza siku ya leo, watoto wako wafikie katika hatua hii Baba ya safari ndefu katika maisha yao na katika mapito yao.
Paka mafuta ndoa hii, paka mafuta ndoa hii, wafanye kuwa baraka juu ya nchi, wafanye kuwa baraka juu ya nchi.
Leo umewapa neema tena. Baba, naomba baraka zako juu yao. Bwana Mungu, uwabariki Yesu, uwakumbuke Bwana, uwape neema Bwana, baraka zako juu ya kanisa, baraka zako zikae juu ya kanisa lako, neema yako Bwana iwafunike Bwana, ninakusihi.
Yesu Kristo wa neema, ndoa hii ikawe baraka, ikawe kielelezo.
Ile kwaya kutoka Kigoma nimesikia. Waimbe.
Jamani, ni raha sio raha, ni raha sio raha. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Amen. Leo ni siku ya furaha kabisa. Mchungaji Ayubu pamoja na Silvia ni siku yao ya pekee. Tunayo furaha kwa ajili ya kusherehekea harusi yao. Sasa harusi yetu inaendelea. Wangapi wana furaha? Nione nyuso zilizochangamka. Haleluya! Magore, karibuni kwa wimbo mmoja na Mungu awabariki. Baada ya Magore tutaingia kwaya kutoka Kigoma. Jamani, hao watu wamejipanga hawajajipanga? Kweli wanaleta chombo Dar es Salaam kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hebu wachapie makofi tena watu wa Kigoma jamani, sio kazi nyepesi. Amen. Magore, Mungu awabariki, karibuni. Tunamuona Miriam mtoto wa mchungaji akiwa na mwaya, akiwa na cheza
Kuna kundi lingine kwa hapa tawini.
Mke mwema nani atakayemwona? Maana ni mali adimu sana hapa duniani. Mke mwema nani atakayemwona? Maana ni mali adimu sana hapa duniani. Waweza pata duniani, lakini mke mwema atoka kwa Bwana.
Asante kwa kufuatilia Chamsa TV, kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa. Chamsa TV daima tunakujali.